Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tupo tunamaliza mwezi mtukufu wa Rajab na tunaukaribisha mwezi wa Shaabani, na kisha baada ya hapo tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo insha Allahu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nitaelezea umuhimu ambao unaandamana na unafungamana katika mwezi mtukufu wa Shaabani, kwa sababu mwezi wa Shaabani ndio mwezi ambao unaokaribisha Ramadhan. Sasa leo tutasoma hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kitabu chetu hichi. Inasema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imetoka kwa Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid ndiyo aliyetoa hadithi hii. Usama anasema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasumu aktharu min Shaaban. Mtume Muhammad alikuwa yasumu, alikuwa akifunga sana katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Kwa Usama ibn Zaidi anahadithia hadithi kwamba Mtume kana yasumu aktharu Shaaban, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana, akikithirisha sana kufunga katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Qalat Aisha, Bibi Aisha akasema yeye katika hadithi, ma raaitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahran qattu illa shahri Ramadan. Bibi Aisha anasema sijawahi kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akikamilisha funga mwezi mzima isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wama raaituhu fi shahri akthar minhu siyaman, na wala sijawahi kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikithirisha sana kufunga kwa wingi fi Shaabani, isipokuwa Mtume alikuwa akikithirisha kufunga katika mwezi mtukufu wa Shaabani. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao alikuwa akikithirisha sana kufunga kuliko miezi mingine. Alikuwa hafungi mwezi mzima isipokuwa anakithirisha kufunga katika mwezi wa Shaabani. Mwezi mzima alikuwa akifunga mwezi wa Ramadhani tu, lakini mwezi wa Shaabani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana kufunga. Inshallah na wewe kithirisha sana kufunga mwezi wa Shaabani ili ufuate sunna na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah hadithi rawahu al-Bukhari, hadithi kaipokea al-Imam Bukhari, lakini pia wa Muslim, hadithi pia kaipokea al-Imamu Muslim. Kwa hiyo mwezi wa Shaabani unapoingia, Mtume Muhammad alikuwa akikithirisha sana kufunga, na wewe kithirisha sana kufunga katika mwezi mtukufu wa Shaabani ili ufuate sunna na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.